Fanya kweli.
Ndugu zangu, fikapo tarehe 20 ya mwezi wa 10 2024, kwa maana kila kaya na taasisi iwe na choo bora na kukitumia. Maana kunaweza ukawa na choo lakini usikitumie, tunataka ukitumie. Kila kaya na taasisi inafanya usafi wa maeneo ya makazi na eneo la kazi. Hii manispaa Sumbawanga, hususan manispaa Sumbawanga. Na tunapotoa tamko hili lazima pia muelewe wananchi wa manispaa Sumbawanga kwamba manispaa yetu imeshika nafasi ya pili kutoka mwisho katika manispaa zote nchini katika swala la usafi. Kwa hiyo katika hili tutazingatia, na tayari serikali imeshaelekeza tuwe na sheria ndogo ndogo kuhusiana na masuala ya usafi na masuala ya lishe. Kila mwananchi anafanya mazoezi ya mwili angalau dakika 30 kila siku. Takwimu zinaonyesha hapa duniani kwa mwaka 2022-23 jumla ya watu milioni 40 duniani walifariki kwa sababu ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kila kaya inazingatia lishe bora. Tunaendelea kusisitiza. Tumekuwa tukisema kwenye mikutano mara kwa mara, mikutano yangu ambayo nimefanya kwenye vijiji, kata na kwenye tarafa zetu, tukielezea swala la lishe. Mkoa wa Rukwa tunashika nafasi ya pili kitaifa kutoka mwisho katika mikoa 26 ya Tanzania bara kwa lishe duni. Kuanzia sasa nataka kupata taarifa kila juma juu ya utekelezaji wa agizo hili. Hii ni kwa watendaji wote wa vijiji, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, maafisa tarafa na maafisa mazingira na maafisa lishe. Kila juma nipate taarifa. Yaani ifikapo Ijumaa niwe nimepata taarifa ya utekelezaji wa haya maagizo kutoka ndani ya wilaya. Fanyeni kweli, usibaki nyuma, mtu ni afya.
Mama Juma.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
MtuNiAfya.